Naitwa Hilali Shaweji Makarani, ni mtu wa Rufiji. Watu wengi wananijua kama Sheikh Kipozeo. Jina la Kipozeo wazungu wanaita nickname. Ni jina ambalo nimepewa tu na watu, si wazazi wangu walionipa jina hilo, lakini kwa sababu nimelipata katika sehemu za dini, sikasiriki mtu akiniita hivyo.
Tunafahamu sasa hivi tuko kwenye ibada ya Hijjah. Waislamu Tanzania na duniani kote wanakwenda kuhiji Maka. Ni masharti gani mtu anatakiwa azingatie kabla ya kwenda Hijjah, kufanya ibada ya Hijjah?
Naam, Mwenyezi Mungu anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Mwenyezi Mungu yani katoa amri kuhiji katika nyumba yake tukufu iliyoko Makka, lakini kwa sharti man istataa ilaihi sabila, mwenye uwezo wa kwenda kule, yani mwenye uwezo wa kwenda kufanya hiyo hija. Hija inataka uwezo, na uwezo wenyewe ni mali, yani pesa. Uwe na pesa za kutosha zisizopungua kwa pesa za kwetu hapa zisizopungua milioni 5 au 6 au 7, ndo utafanya vizuri vitu vyako, na pia uache nyumbani kuko vizuri, yani watoto wako wasipate tabu katika zile siku 20 ambazo wewe utakuwa kule katika miji mitukufu Makka na Madina. Siku hizi kuna watu wanawafadhili watu waende Makka. Mtu anaweza akatoka akakwambia ushawahi, akakuuliza ushawahi kuhiji, ukamwambia sijawahi, basi anaweza kukupa ofa, inajuzu kisheria, yani inaruhusiwa. Akatoa pesa zake akakupatia, ukenda kuhiji, inafaa, lakini ni haram wala haijuzu, yani kuomba hija, yani nisaidie, nisaidie, nataka kuhiji, sijahiji, hiyo haipo. Akutunukie mwenyewe tu mtu, lakini kuomba hairuhusiwi.
Pia tunafahamu sasa hivi vijana wengi wanakuwa wanajichora kwenye miili yao, wanaita tattoo. Kijana ambaye ametengeneza mwili wake kwa namna hiyo anaruhusiwa kwenda kufanya hija?
Anaruhusiwa endapo atakuwa ni taibun ila Allah, kama katia nia madhubuti kuwa sasa anatubu kwa Mwenyezi Mungu. Mathalan, labda tunachukulia mfano tu Mzee Yusuf, si unamjua? Mwimbaji wa taarabu alikuwa, sasa kaamua kuacha. Mfano angekuwa na tattoo zake, anakwenda kwa hiji kama kawaida, maadamu yeye karudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tattoo hazina kitu kama mtu kaamua kutubu kikweli kweli. Na
Uharamu wa tattoo ni nini?
sisi tumeumbwa vizuri. Sasa wewe unachafua yale maumbile aliyokupa Mwenyezi Mungu, mara uchore nge, mara nyoka, mara guruguja. Unamjua guruguja? Yani almuradi unachora vitu vya ajabu ajabu katika mwili wako, unachafua mwili. Hija anaweza kwenda mtu akiwa na tattoo, lakini inkana taiba, akiwa tayari keshaingia kwenye toba. Na
Na endapo atakwenda atarudi, kwa hiyo inabidi inalazimika azifute zile tattoo zake, ama hata akiendelea kuwa nazo sio mbaya.
kama kuna uwezekano wa kuzifuta inafaa afute, lakini kama imeshindikana kuzifuta hakuna problem, anaweza kuishi tu na tattoo zake mpaka siku anaingia kaburini, na huko kutakuwa na salama tu maadamu ametubu kikweli kweli.
Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.